Inashauriwa pale mtu ambapo anafanya jambo zuri, ni vizuri zaidi kukaa chini na kumpongeza huyo mtu, kwa sababu ukimpongeza kwa namna moja au nyingine ataendelea kufanya jambo zuri zaidi ili azidi kupongezwa, na sio pale mtu ambapo anafanya jambo baya na kumkomenti vibaya na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo linakuwa lipendezi sana. Hivyo tujitahidi na tujifunze kupongeza pale mtu ambapo anafanya jambo zuri na kumpa hongera zake kwamba sasa hivi umefanya hili jambo limetufurahisha na nini, inakuwa inapendeza. Sasa kupitia Instagram kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejionea kuanzia wiki iliyopita. Zari the Boss Lady, mambo aliyofanya na nini, watu wengi wakaanza kumponda sana Zari. Jambo la kwanza kabisa, Zari kuingia klabu na mtoto wake. Hili ni jambo ambalo watu wengi walisema Zari ana malezi mabaya kwa watoto wake na vitu kama hivyo. Hivyo watu wakamshauri Zari kwamba Zari kama hatopunguza itabidi Diamond Platnumz aweze kwenda South Africa na aweze kuwachukua wale watoto ili aanze kuishi nao, kwa sababu malezi ya Zari si mazuri kabisa kwa watoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu Zari anaingia klabu na watoto wake wale wakubwa. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana hawakupendezwa nalo. Lakini ukiachana na hivyo, Zari pia aliongelewa sana swala zima ya yeye kuwa na umri mkubwa, kudeti na kijana mdogo kabisa ambaye kiumri amemshinda kama miaka 10 hivi au 15. Hilo ni jambo ambalo watu wengi pia walilipinga na hawakulipenda kabisa. Hivyo kupitia Instagram maneno yalikuwa ni mengi sana. Hivyo kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ndefu sana kwa Zari the Boss Lady. Lakini Zari huenda alisikia maneno na lawama zote ambazo Tanzania pamoja na mashabiki mbalimbali walikuwa wanamtupia kuanzia wiki iliyopita. Zari akasema sasa hivi itabidi nibadilike. Na Zari ametuonesha namna gani ambavyo amebadilika, na hili ni jambo ambalo kila mmoja amelifurahia na kusema kama Zari akiendelea hivi hivi basi itakuwa ni jambo zuri sana. Zari ametuonesha namna ambavyo amebadilika, lakini pia kama unajua na kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa familia Diamond Platnumz pamoja na Zari, kuna kipindi ambacho mama Diamond Platnumz alikuwa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Zari, na hiyo ilikuwa ni 2021. Kipindi kile mama Diamond Platnumz alikuwa hajali maneno ya watu wala nini, alikuwa moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram anamposti Zari na anaonyesha namna gani ambavyo anampenda, na zaidi zaidi alisema kwamba amemisi mapishi ya Zari the Boss Lady, kwamba Zari alikuwa anasifiwa sana kwenye upande wa jikoni. Hivyo kwa matendo ambayo kipindi kile Zari alikuwa anafanya, ni halali kabisa kuona kwamba hata familia ya Diamond Platnumz bado ilionyesha upendo mkubwa sana juu yake. Lakini baada tu ya Zari kuanzia 2022 hapa 23, kama Zari kidogo alianza kuchanganyikiwa hivi, kuna vitu ambavyo Zari alikuwa anavifanya na vilikuwa havifurahishi kabisa watu, na hiyo ikapelekea hadi upendo kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz kuanza kupungua taratibu kwa Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi Zari kwa kitendo ambacho amekifanya jana usiku, ni wazi kabisa kwamba sasa hivi anarudisha upendo kwa familia ya msanii Diamond Platnumz, na sasa hivi mama Diamond Platnumz pengine atarudi tena na kuanza kumposti Zari the Boss Lady. Zari amefanyaje? Kupitia Snapchat ya Zari kuna video mbalimbali ambazo ameziposti siku ya jana, lakini kuna hii video inaonyesha Zari akiwa na Tiffah pamoja na Nillan pale wakiwa wanafanya ibada usiku nyumbani kwake. Hili ni jambo ambalo limefurahisha sana Watanzania, lakini pia limefurahisha hata familia ya Diamond Platnumz ikiona hili lazima waweze kufurahi kuona kwamba sasa hivi Zari amerudi kwenye mstari na anaendelea kuishi vizuri kabisa na watoto wake, kwa sababu hivi karibuni Zari aliongelewa maneno mengi sana kwamba ana tabia chafu, ana influence mbaya kwa watoto wake na vitu kama hivyo, lakini this time Zari amerudi na mpya kabisa na anaonesha namna ambavyo wanafanya ibada yeye pamoja na watoto wake. Hapa kuna Tiffah pembeni pale na Nillan. Hilo ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo kila mmoja amemsifia Zari na anasema Zari, itabidi uendelee hivi hivi, na ukiendelea hivi hivi pengine utaweza kupata bahati kubwa sana katika maisha yako. Utapata mwanaume mzuri ambaye mtaweza mkaishi naye na mkalea watoto katika mazingira ya dini, mazingira mazuri kabisa. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.